Anautumia wakati wake wakati wowote ule. Ndio maana nikasema kabla kidogo, hata usingizi wake na kula kwake, viwili hivi anavifanya ni sababu ya kumpa nguvu kuendelea na ibada. Ashaddul ashyaa alayhi huwa dhiya'ul waqti, vitu vibaya kabisa katika maisha yake ni kupoteza wakati, kwa sababu anajua vile vile ataulizwa na Allah wa an umrihi fima abla, na vile vile umri wake, umri mzima. Kuna swali mahsusi la ushababu ya ujana na umri wako wote utaulizwa kwa Allah siku ya Kiyama, uliumaliza vipi? Sasa saada ina maana furaha yako katika kuutumia wakati wako katika yale yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nasema daima, ndugu zangu Waislamu, kanuni iweke katika maisha yako. Ukitengeneza yaliyobaki katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe ulionayo na yaliyopita. Huwezi kujua una umri gani. Ndio maana nasema daima, ndugu zangu Waislamu, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tunakokwenda huenda ni karibu sana. Kweli sio kweli, ndugu zangu Waislamu? Kweli sio kweli? Tumetoka mbali, lakini tunakokwenda huenda imebaki siku, masaa, siku mbili. Kwa hiyo kumbe tukitengeneza hata haya masaa, hizi siku, bwana, sema alhamdulillah kwa ni Muislamu. Watu wanakuwa wameasi miaka na miaka, anatubu tauban nasuha, mkweli pamoja na Allah, anakuja kufa na kauli ya la ilaha illa Allah, anapelekwa peponi au motoni akiwa mkweli. Saa katika maisha yake ilimtosha aishi katika mema, aende peponi au ikumtosha? Kwa nakwambia Muislamu, hujui imbaki saa au mbili au siku au mbili au mwaka au miwili katika maisha yako. Tengeneza yaliyobaki katika maisha yako, Allah asamehe ulionayo na yaliyopita. Alama ya mwisho, ndugu zangu Waislamu, nauliza swali vile vile, kutengeneza ibada na kuleta wingi wa ibada iko wapi iliyo bora? Kutengeneza ibada ni bora au kuleta wingi wa ibada za kuripua ripua? Yaani ulete rakaa 20 hujui sura ulizozisoma, afu ulete rakaatain, raka ngapi? Mbili tu uzisali kwa unyenyekevu. Nani aliye bora? Nguzo ya sala ni nini, ndugu zangu Waislamu? Al-khushu'u fiha, unyenyekevu ndani yake. Unyenyekevu ndani yake. Sasa bila khushu', kitu bila nguzo kinaanguka kianguki? Jengo bila nguzo, na hii kamera yetu sasa hivi bila nguzo tatu hizi itaanguka ianguki? Naanguka. Sasa na sala vile vile nguzo yake ni nini? Al-khushu' fi salat. Sasa ndugu zangu Waislamu, asilimia kubwa ya watu leo nyoyo zao zimeshughulika na kuleta wingi wa ibada hadi wakaghafilishwa na shaitani, au nyoyo zao zikaghafilishwa kwa nini? Kuleta uzuri wa ibada, kuzipamba zile ibada. Ndio maana asilimia kubwa ya Waislamu leo utakuta wao labda umri wao umetangulia, watu wazima, watu wakubwa, lakini ibada wanazileta kosa na wanaona haya kusema kwamba sisi tunasali hivi na hivi na hivi, na wanakuwa wakali wakiambiwa nini kosa hilo watasema nini, na nyinyi vijana wa leo mmeleta sala mpya au dini mpya. Na hali wakiwa wao wanaleta ibada makosa kabisa, kwa sababu walifundishwa na mwalimu cha usiku zamani, wanaendelea na sala ya mwalimu cha usiku hiyo hiyo hadi leo. Sallu ala Muhammad. Sasa tulete ndugu zangu Waislamu, ili ibada zetu zikae sawa, na hii ndio namalizia inshallah taala katika mada leo, ili ibada tutengeneze ibada zetu. Tumepatana mimi na nyie kwamba tushughulike na kutengeneza ibada kuliko wingi wa ibada. Jambo la kwanza, ibada zetu ziwe za ikhlasi. Zitoke wapi? Moyoni. Zitoke wapi ibada zetu, ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu hana shida ya sura zetu, ana shida ya nini? Moyo. Message ikhlasi iliyotoka moyoni ni ikhlasi aina gani? Unasali kinafiki au kiviungo tu bila moyo au vipi? Jambo la pili, uwe mkweli katika kutoa nasiha. Uwe mkweli, ina maana nasiha unayowapa watu ujipambe nayo kwanza wewe. Ni maradhi ya moyo kwa mtu unaamrisha, wewe mwenyewe hujipambi na hayo mambo. Kwa hiyo ni jukumu kubwa kabisa ndugu zangu Waislamu. Jambo la tatu, kwa sababu ya wakati, endelea kufuatilia ibada na zione, na kila ibada angalia Mtume kwanza aliifanya vipi, masahaba walizifanya vipi, alafu mashhad al-ihsani. Jambo la nne, leta katika kila ibada ibada inayofanana naye. Saum mwezi mmoja katika mwaka, Funga Jumatatu, Alhamisi, funga Yaumul Bidhi, funga, umuonesha Allah kama unapenda nini? Ibada. Alafu chochote unachokileta katika ibada au katika mema, ujue sio kwa ujanja wako, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aliyekuruzuku. Na utamkuta mtu wake daima anajitahidi kwa kadri atakavyoweza, anazileta ibada sawa sawa. Lakini baada ya yote haya, ndugu zangu Waislamu, anajitahidi, anasoma vitabu, anauliza mashehe, sala hivi inakuwa hivi, inakuwa ni sawa au sio sawa, na anajitahidi azilete sawa. Lakini baada ya yote haya, aliyekuwa na moyo bi khair anasema du, sijui wallahi kama ibada hii imekubalika, na ameileta sawa Na hao ndio wanaokubaliwa ibada zao, nyoyo zao zipo hai. Na hizi ndugu zangu Waislamu, kwa kifupi ndio alama ambazo Muislamu naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajipambe nazo kila anayenisikia, na awe ziwe sababu hizi alama inshallah taala kutufikisha siku ya kiyama na qulubun salima. Semeni amin. Hizi alama ndugu zangu Waislamu, kila mtu ajitahidi katika maisha yake, katika ibada zake awe nazo, kwa sababu ndizo zitakazomfaa. Na insha Allah taala wiki ijayo ndio tusikie matibabu ya moyo, kumalizia muhadhara wa nyoyo insha Allah taala, matibabu, tutoe haya maradhi hadi muhadhara wiki ijayo insha Allah taala, hatutoki ila tumekuwa biidhnillahi taala na nyoyo zilizosalimika. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa salli allahumma ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كما تحب وترضى، وبعد الرضا صل عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. اللهم إننا نسألك أن تجدد الإيمان في قلوبنا، اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم نق قلوبنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نعوذ بك من شر أسماعنا، ومن شر أبصارنا، ومن شر ألسنتنا، ومن شر قلوبنا، ومن شر منينا. اللهم إنا نسأل الله المولى الذي ابتدأ بالإحسان وختم بالإحسان وعلم حال الإنسان وما هو عليه من النقصان أن يتولانا ويمن علينا بقلوب سليمة. Ndugu zangu Waislamu, semeni naam, semeni, semeni, semeni amin. Allahumma munna alaina biqulubin salima tahiratan khashi'atan layyinatan raqiqatan taqiyatan naqiyatan. Allahumma hab lana quluban salima tahiratan khashi'atan layyinatan raqiqatan naqiyatan taqiyatan. Allahumma ighfir lidhunubina wa tahhir qulubana. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala al-iman ya rabbal alamin. اللهم ربنا اعز الاسلام والمسلمين، بارك الله في محاضراتنا هذه واجعلها سببا في هدايته وهداية كثيرا منا وتثبيت كثيرا من الحق هذه الذين امنوا سوى سبيل. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصل اللهم سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusahauane katika dua zetu njema.
إذا قربت ساعة يا لها زلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.